Mada yetu ya leo ni time management ambayo ilikuwa mwendelezo wa kipindi cha wiki iliyopita. Utunzaji wa nini? Wa muda na utakutoaje kwenye maisha. Hivi nyewe mnaweza mkajua nani wa kwanza kabisa kuanza time management?
Duniani
Hatujui kwa kweli.
Mungu mwenyewe, Father God.
Ah,
Aliyeanza time management wa kwanza kabisa duniani ni Mwenyezi Mungu.
ni Mwenyezi Mungu ndo alopanga
Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo cha Biblia alifanya kazi ya uumbaji kwa siku 7. Na ile kila siku aliimanage. Time management maana yake ni kwamba unapangilia kazi zako kwa muda wake.
na muda wako.
wako.
Hiyo ndio inaitwa time management. Ukiangalia Mungu alipofanya, ngoja niwasomee Biblia kidogo kwa haraka haraka. Kwenye kitabu cha Mwanzo wanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unaona, alifanya kitu alafu akaitafakari. Hiyo ni time. Kwamba kwa ile kazi yake ya uumbaji akasema ngoja nafanya mpaka hapa alafu naiangalia.
Niko sawa?
Niko sawa? Wengi wetu huwa hatuna hilo. Ukianza kazi ni mpaka jioni, unajua kama imeenda vizuri au haijaenda vizuri wala hujui. Haya. Akasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mm.
Sawa eh? Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga giza na nuru. Unaona hapa anatengeneza kama usiku na mchana ukiangalia.
Mm.
Hehe. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Ndio.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Si unaona eh?
Yes.
Mambo ya mchana na usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Unaona kwenye siku ya kwanza Mungu alichofanya ni kazi moja tu ya kuumba nuru na giza.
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 Yaani alijenga ametengeneza masaa 24 ya siku, mchana na usiku.
Usiku.
Unaona kuna management ya time hapo.
Sana.
Na hiyo kazi inatosha jamani kwa siku moja.
Hakufanya hii akaacha hii nusu na anafanya nusu nusu na anafanya.
Ehe, ukimpa Jamila kazi ataruka hapa atafanya hivi. Unaona eh?
Eh.
Haya. Anasema kwenye sura ya mstari wa 7, Mungu akafanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Mm. Anga.
Ikawa hivyo. Mungu akaita lile anga mbingu. Yaani huko juu.
Mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Unaona eh?
Mm.
Siku ya pili. Kwa hiyo kuna nini? Kuna nchi na mbingu zimetengenezwa.
Mm.
Ehe. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Hapa panatengenezwa bahari na nini?
Mm.
Na nchi kavu. Angalia. Akasema Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya ardhi. Ikawa hivyo. Nchi ikaota majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake na mti uzao matunda ambako mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Nafikiri nimerudia. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Mm.
Siku ya tatu ilitengenezwa mimea. Si unaona? Tunaendelea. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Nayo iwe ndio dalili na majira na siku za miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Ule mkubwa utawale mchana, nafikiri alikuwa anaongelea jua, na ule mdogo utawale usiku.
Mm.
Akafanya nyota na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo nyota, mwezi na jua ilitengenezwa siku ya nne.
Mm.
Unaona Mungu anavyoenda, very systematic.
Yuko bize.
Hakuna kukurupuka kutengeneza nini? Vitu vingi vingi. Sasa Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye na kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Siku ya tano.
Ya tano hiyo.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake. Hapa anaumba wanyama sasa. Na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ule juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Sita.
Ina maana Mungu alifanya nini? Alikamilisha kazi ya kuumba binadamu na vitu vingine vyote ambavyo viko juu ya ardhi kwa siku sita, na siku ya sita akafanya nini?
Siku sita.
Akaumba mwanadamu. Akasema, na siku ya saba Mungu akaenda kustarehe.
Kwa hiyo sisi tuliumbwa baada ya wanyama kumbe.
Shamaliza kazi.
Sisi ndio yani kwenye uumbaji sisi ndio viumbe
Some Biblia.
Wa mwisho.
wa nini? Wa mwisho.
Jinsi ya kumfanya mume akupende ndio kitabu unachokisoma.
Sasa huyu mtu wa Mungu alafu hata kitabu chake chenye akisomi.
Umeniona? Hapo akipewa kitabu jinsi ya kumfanya mume akupende. Tuendelee.
Anasema kitabu cha jinsi ya nini mume akupendi. Sasa unaona Mungu alifanya hiyo kazi kwa siku ngapi jamani?
Siku 6.
Siku sita. Siku ya saba ndio akasema nini?
Akapumzika.
Akaenda, wanasema Mungu akaenda kufanya nini? Akaenda kustarehe. Siku ya saba akasema Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.